Ngapi kwa neema ya Bwana tumefanikiwa kuingia 2025? Nione mkono. Sasa nikuulize tu swali, hivi imekuwa kwaje Mungu akaniruhusu mimi niingie 2025? Kuna mambo huwa tunachukulia tu, lakini hebu kaa tulia, jiulize, hivi Mungu akaniruhusu mimi Kaganga, wewe kwa jina lako kuingia 2025? Ni kwa neema na huruma tu ya Mungu tumefika 2025. Sisi watu wa Mungu hatutumii sana neno bahati. Sio kwamba kuna wakati hatuna bahati, lakini hili neno bahati tatizo lake ni kama vile ukilitafakari linamtoa Mungu nje. Sisi neno ambalo tunalitumia sana ni neema. Kama kuna watu wanaamini ya kwamba wameingia 2025 kwa neema na huruma za Mungu, basi naomba wampigie Mungu makofi makubwa sana. Katika andiko la msingi Yesu anasimulia juu ya mtu mmoja mkulima ambaye alienda akapanda mtini. Mtini kwa sasa tungesema kama mchungwa, maana ulikuwa ni mti wa matunda. Unapopanda mti wa matunda, lengo sio baadaye uwe kuni, lengo ni huo mti uzae. Lakini kwa bahati mbaya Yesu anasimulia mwenye shamba ulipofika majira ambayo mti ule ulipaswa uzae, kila alipoenda hakukuwa na matunda. Ndipo baadaye tunaona mambo mawili. Jambo la kwanza tunaloliona, Yesu anaelezea uamuzi wa mwenye shamba, ushauri wake. Sasa sikiliza, ukate. Lakini sikiliza mtunzaji lile shamba alivyokuja na kutoa ushauri wake. Bwana, uwache mwaka huu nao hata ni upalilie, ni utilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa hiyo ungekutana na mtini ule mwaka 2025 ukauliza, hivi wewe kwa nini umeingia 2025? Ule mtini kama ungelikuwa unaongea ungesema hivi, ndugu yangu, niko hapa kwa ajili ya huruma za mwenye shamba. Ilikuwa nikatwe mwaka jana, ilikuwa ning'olewe mwaka jana, ilikuwa nisiwepo mwaka jana. Sikuwa na sababu yoyote ya kuwepo, si kwa sababu nilifanya vizuri, sikuzaa in fact, na mwenye shamba alikuwa na haki ya kunikata, lakini nisikilize, niko hapa kwa sababu ya huruma za mwenye shamba, kwa sababu ya huruma ya yeye aliyenipanda Zanzibar. Jambo la pili, mimi ninaamini ule mtini kama ungelikuwa unaongea ungekwambia hivi, unajua niko hapa mwenzako, nimepewa nafasi ya pili ili nizae, mwakani mwenyewe akija akute matunda. Lakini angekwambia hivi, jambo la pili, nimepewa nafasi nizae, ndio maana unaona ninapaliliwa, nitahudhuria seminars, nitasoma neno la Mungu, nitaomba, nitamtafuta Bwana, nitasikiliza mashauri, nizae. 2025 nizae, kwa sababu nisikilize, mwenye shamba atakuja tena mwezi wa 12 2025 akitafuta matunda. Lakini tunapozungumzia matunda tunazungumzia nini? Tupo tunaofikiri tukihubiri tunazaa matunda. Kuhubiri ni vizuri, lakini my friend, kuhubiri sio kuzaa matunda yanayosemwa hapa. Hayo ni matunda ya aina yake, lakini matunda yanayosemwa hapa sio kuhubiri, sio kushuhudia, sio kuongoza praise, sio kuimba kwaya. Sio kwamba hayo ni mabaya, ni mazuri. Tumekuja asubuhi, viongozi wa praise wametuongoza, wanakwaya wameimba, tumebarikiwa. Na mimi ninahubiri, ninaamini kuna watu wawili watatu wanabarikiwa. Lakini matunda yanayozungumzwa hapa ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya kuimba sifa, ni zaidi ya kwaya, ni tabia za Kikristo ambazo hizo Mungu akichungulia anaona, anasema huyu kweli ni Mkristo. Si kwamba mambo yanawakuta watu mabaya na hayatukuti sisi kwa sababu wao ni wabaya na sisi ni wema. Si kwa sababu tuko hapa kwa sababu sisi ni wema sana, lakini ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Kwa sisi ambao tumesafiri kwenye magari, safari ndefu, wakati mwingine unapita barabarani unaona gari limeanguka, and then we take it for granted. Hivi tunavyozungumza kuna watu wako ICU my friend, wanapumulia mipira, si kwa sababu wao ni wabaya. Hivi unaelewa kuna watu walikufa tarehe 31 mwezi wa 12 saa 5 na dakika 55.
Maana leo tuko hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, tumerudi kukushukuru Mungu. Asante, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Kwa niaba ya washirika wote wa ZICC tunakushukuru. Unaweza ukampigia makofi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Aya.